Iagiza mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA kuhakikisha inafanya kazi kwa weledi na kuweka mikakati ya kukabiliana na vitendo vya ujangili katika hifadhi mbalimbali nchini. Tupate taarifa zaidi.
Rais Kikwete ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati akizindua mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA, ambapo pia ametaka vijana wapatiwe mafunzo ya kutosha ikiwa ni pamoja na kuwekewa mazingira mazuri ya kukaa porini na kulipwa vizuri ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Mazao haramu ya kutokana na wanyama, soko lake limekuwa kubwa na bei imekuwa kubwa sana, na hasa nyara kama vile pembe za ndovu, pembe za faru. Lakini sisi wajibu wetu ni kufanya jitihada ya kuhakikisha kwamba wanyama wanahifadhiwa pamoja na kuwepo biashara hiyo, maana hatuna mamlaka nayo kuyafunga yale masoko, hatuna uwezo nayo. Sisi sasa jitihada yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunazuia wanyama wetu waweze kuwa salama.
Awali, Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu alitangaza hatua mbalimbali zenye lengo la kukabiliana na vitendo vya ujangili nchini.
Ninapiga marufuku uuzaji au upelekaji wanyama pori nje ya nchi. Hatua hii itazuia watu ambao badala ya kwenda kuwinda kama sport hunting, wanakwenda kuua kila mnyama anayetokea, wanakuja na makonteina ili wapeleke wanyama hao nje kwa kisingizio kwamba walipewa kibali cha kuwinda.
Hafla ya uzinduzi wa mamlaka hiyo ya usimamizi wa wanyamapori nchini imehudhuriwa na wadau mbalimbali wanaohusika na uhifadhi wa wanyamapori kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zelamula wa Channel 10.